Tunamshukuru Mungu, tumeenda Kigoma, Mashujaa kakaa, lakini tumekuja na hapa Tabora, mashabiki wa Tabora, wana Simba wa Tabora wameipokea timu yao na wameshikamana kuhakikisha Simba anapata matokeo. Na hapa sisi kupata matokeo, mtindo wa 4G upo. Mara ya mwisho unakumbuka tulimuua mtu 4G hapa, lakini na leo yule ambaye wenzetu wanamuona mgumu anawapa tabu, basi leo tumempiga kipigo kitakatifu kabisa, amepigika vizuri, tumeridhika wana Simba. Sasa tunataka atakayekuja tena anayofuata basi shughuli atakuwa nayo.
Bwana, kabla ya mchezo watu wengi walikuwa wanasema kwamba tatizo huenda likawa uwanja, lakini imeonekana kwamba uwanja huu sio shida kwenu. Salamu kwa
Benjika anakwenda kila sehemu, anajua hii pichi nicheze vipi na uwanja huu nicheze vipi, na tuna wachezaji wa kila aina. Ndio maana leo ukikaa ukiwaangalia wenzetu na ukituangalia sisi unapata kitu tofauti. Unaona leo labda unaweza ukamtoa Chama alafu anaingia Miquissone, unaweza ukamtoa Pa Omar Jobe unamuona anaingia Fredi Funga Funga anaingia. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji unamuona mzuri, lakini unawaangalia baadhi ya wachezaji kina Chasambi, kina Karabaka, hizi ndio pichi zao. Ukiwapanga kwenye pichi hizi, iwe dakika za mwisho iwe dakika za mwanzo, lazima wakupe mambo. Kwa hiyo hakuna timu inayoweza kufanya mazuri kwenye pichi kama hii. Pichi unajua imejaa nyasi nyingi. Ujue sasa hivi tuna hasira, yule aliyokuwepo juu tunatakiwa tumshushe kwa kishindo. Kwa hiyo lazima tufanye mambo makubwa ili mradi wana Simba wafurahi, waione Simba yao inachukua kila sehemu ponti, lakini sio kuchukua ponti tu, sio kuchukua ponti tu, inatakiwa kupata soka safi, watu wanafurahi, watu wa enjoy soka. Umeona leo, ndio maana hawa jamaa zetu walikuwa kwa Chama kila siku wanaleta maneno maneno, kumbe tunakijua wanachokiogopa na kinachowauma, ule udambwi dambwi wa Clatous Chota Chama.
Bwana, baada ya usajili wenu wa dirisha dogo, kuna picha zilianza kutembea mitandaoni kwamba wale washambuliaji wenu ni kama mmepigwa hivi leo, wamewaprove watu wrong. Unazungumziaje?
Hii ndio inavyotakiwa. Mchezo wa mpira sio unachezwa uchochoroni, unachezwa wazi. Kila shabiki, kila mtu mchambuzi ameona leo jinsi gani kwamba wale masweka wanakuwa ni wa aina gani. Umeona Pa Omar Jobe kapiga goli lake, lakini akaingia Fredi Funga Funga, kamchukua mtu kamburuza chini, baada ya kumburuza kamfunga. Umeona? Kwa hiyo hata ukiangalia na wale wengine wote unaona kama Clatous Chota Chama angeacha ile tabia yake ambayo anaifanyaga mbaya, watu hawaipendi, ili afunge goli lazima akaliburuze jitu chini, lianguke chini ndo akafunge. Si umeona alivyokuwa anawafanya, anawapiga matobo ya mauzi, anafanya vitu vingi tu. Alhamdulillah. Lakini yote kwa yote, yote kwa yote tunawashukuru wana Tabora, wametupokea vizuri, bila nisiwe mchoyo wa fadhila, niwe mwingi wa fadhila kumshukuru shemeji yangu Amul Chamani, ameweza kutupokea na ndugu zangu kina Haji Simba, pasi milioni Kisugu Mikoi, tukaenda kwake tukanywa chai, lakini mizunguko yote tulikuwa tunatembea tukikaa chini. Nimshukuru sana Amul Chamani.
Kituo kinachofuata Mwanza. Sasa kucheza dhidi ya Azam kuna mchezo mgumu na unajua pia mgumu kulingana na position za timu hizi mbili.
Mwanza, Mwanza.
Labda Azam wanasema kwamba wametunza energy ya kutosha kwa ajili yenu. Hii unasemaje?
Sisi tunawaambia tu. Sisi unajua tunapopataka pale kwenye mlungu shibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi aende kunai. Mungu ageuke, wa yule wa juu ashuke chini na wa chini aende juu. Kwa hiyo hawa wenzetu hawa wazee wa kobwi na umoto midevu yokwaka, tutawaangalia tu wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Kwa hiyo sisi tunachokihitaji kufanya makubwa na kurudisha heshima yetu.
Asante baba.